Roho. Na kitu kinacholeta ukame ndani ya mtu ni kupungukiwa kiu ya maombi. Ukipungukiwa kiu ya maombi, ule ukame unaanza kutawala moyo. Naomba ukae. Zakaria, naomba nisomee msomaji wangu mzuri. Zakaria, naomba hii laini kuanzia huyu binti mmoja, kuanzia hii laini ya binti huyu mmoja, kuanzia hii laini wote wahamie upande wa pale, hii laini yote mpaka pale, wahamie upande wa huko. Tafadhali naomba maasha kama wapo, uwe waasha wa muda kwa ajili ya kuwapanga hao watu niliowaambia, kuanzia huyo binti mpaka laini yake ya mwisho kule, warudi upande huu. Naomba ufanye hiyo kazi kwa utaratibu. Kitabu cha Zakaria, naomba nisomee binti yangu Zakaria 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kichwa cha somo kinasema kiunganishi kinachotoka kwa Mungu kimfikie mwanadamu. Kiunganishi. Kuna kiunganishi kinacholeta mafuta. Kuna kiunganishi kinachotoka kwa Mungu ili kimfikie mwanadamu. Kiunganishi, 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 kiunganishi kinachotoka kwa Mungu kimfikie mwanadamu. Ndio maana nakwambia Mungu ndani yake ni Mungu ambaye hazuiliki akiingia ndani ya mtu. Mungu akiingia ndani ya mtu, yule mtu hawi mtu wa kawaida. Halo. Nikisema amina, najua kwamba nina watu. Halo. Hapana, huu umati wote sio hiyo sauti. Halo. Sema kiunganishi. Ili Mungu akuunganishe na mafuta, ili Mungu akuunganishe na ule mrija, ili Mungu akuunganishe na vile vitu vya thamani vinara, lazima moyo wako uwe tayari. Hello? Ukitaka kujua mtu amekuwa kiasi gani, ni pale anapokutana na Mungu wakati wa ibada ya kuabudu na kusifu. Naomba ukaandike hapo kapointi. Ukitaka kujua mtu amekuwa kiwango gani, ukitaka kujua mtu amekuwa kiwango gani na Mungu, au ule mrija amekonektije na Mungu, ukitaka kujua, muangalie siku, saa ya kuabudu na kusifu. Kwenye kuabudu ndipo utaona huyu mtu amefunguliwa. Kwenye kuabudu ndipo utaona huyu mtu amepungukiwa. Sio kwenye kuomba. Sijazungumza kuomba. Sio kwenye kuomba. Kuomba mtu anaweza kaomba, lakini kwenye kumwabudu, Biblia inasema wamwabuduo watamwabudu katika roho. Halo? Watamwabudu katika roho. Kwa hiyo unapokuwa unaabudu, unaabudu kimwili, unaongea, lakini kiroho umejiconnect na ile mrija. Mungu haangalii wingi wa maneno, Mungu anaangalia wingi wa moyo. Halo?
Ukombozi ambazo Mungu akusaidie, akunyanyua imani yako. Mimi sijui imani yako imeshuka kiasi gani au imepanda kiasi gani, lakini nimekwambia ukitaka kujua imani yako imeshuka, angalia wakati unamwabudu Mungu unaingiaje rohoni. Ukitaka kujua imani yako imepanda, angalia unaingiaje rohoni. Yaani wewe vitu vyote unavyo, hesabu zote unazo, si umeshapata jibu? Jibu umeshapata. Ukijua umeshuka, unajua kwamba hapa, ngoja nikwambie, chuma ambacho kimewekwa kwenye moto kikachemka kikawa moto, baada ya muda ukikitoka ukiweka hapa kinakuwa cha baridi kabisa na unakishika. Sema ndio. Maji ambayo yamechemshwa yakachemka kabisa, ukaona kama unataka kusonga ugali, baada ya muda ukiyaipua ukayaweka hapa, ukija kuyagusa baada ya muda unakuta yamepoa kabisa, yamezidi hata yale ambayo yamechemshwa. Hello. Ukishuka imani unajua, ukiongezeka imani unajua. Naongea na Mkristo ambaye anahitaji kwenda mbinguni. Naongea na Mkristo ambaye anahitaji kuvuka. Mungu akusaidie. Wokovu ni mafuta. Nimesema wokovu ni mafuta. Wokovu ni mafuta. Ukiona umeokoka lakini kuna baridi, kuna alama ya kuuliza. Ukiona umeokoka lakini bado una mashaka na wokovu wako, kuna alama ya kuuliza. Halo, kuna mtu ananielewa? Tunaenda sawa sawa. Sasa tukasome Ezekieli, Zakaria, tuone ni kitu gani leo tunahitaji tupate kiunganishi. Nikiona hii taa zinawaka, kuna viunganishi hapa vimeunganishwa mpaka hii taa iwake. Uongo kweli? Fundi waya ndiye anajua. Mitambo ikiharibika, hizi taa zote hautaziona zinawaka. Kiunganishi kwa Mkristo kinachokuunganisha zaidi ili imani yako iongezeke, imani ya uponyaji, ni ule moto ulioko ndani, ni kile kiwango chako cha maombi. Ngoja nikutolee mfano. Kuna kitu hujanielewa. Nataka nikutolee mfano. Ukiwa kwenye maombi kuna kiunganishi ambacho kinaitwa, ukiwa uko kwenye maombi kuna kitu kinaitwa nini? Hiyo ni giza la kwanza. Usipokaa kwenye maombi, hilo ni giza la kwanza, linaanza kuingia taratibu ndani ya mtu. Usipoomba tena, hilo ni giza lingine linaendelea kuwa ndani ya mtu. Usipoendelea kuomba, hili ni giza tena linaendelea kuwa ndani ya mtu. Kwa hiyo Mungu hayupo hapo. Usipoomba tena, hilo ni giza linaendelea kuwa ndani ya mtu. Usipoomba tena, hiyo ni giza linaendelea kuwa ndani yako, kwenye moyo, lango la moyo. Na Yesu alisema walifunguliwa wenye haja. Ndio maana aliacha matajiri akaenda kwa maskini, wakina Zakayo ambao walikuwa wanahitaji kula na kunywa ili waweze kubadilisha uhalisia wao waliokuwa na uona wako nao. Zakayo alikuwa na kiu, alikuwa na kiu ya neno, hakuwa na shida ya fedha, alikuwa na shida ya neno. Alitamani amuone Yesu, akafanya kitendo cha imani, akasimama kwenye mbuyu akasema niko hapa. Yesu akamwambia nakuja kwako, usihangaike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uponyaji upo, lakini kwa yule ambaye ameunganisha mrija. Oh, ndio maana nimekwambia kuna kiunganishi. Mimi wanapenda nije hivi ibada, nikifunguliwa nasikia raha. Wakati niko kama mshirika kama wewe, nilikuwa najiandaa, namwambia Mungu, naomba nikifika kanisani, oh, mchungaji anionekanie. Naanza kulia usiku, anionekanie, achunguze njia zangu, pengine njia zangu ni mbaya, lakini machoni pa watu naziona zile njia ni nzuri.
Sasa si hauna haja, si hauna shauku, si hauna kitu, si ushakuwa pasta wewe, si ulikuwa kuwa mtumishi wewe, si ushakuwa nabii. Kwa hiyo kuna ngome, maneno yako ndani yanaongea. Halo, mwambie jirani yako, tamani kufunguliwa. Mwambie tena, tamani kufunguliwa. Jambo lako la moyo liwe wazi, maisha yako yabadilike, hatua zako zibadilike. Amina. Acha tuende kwenye neno. Naomba unisomee Zakaria 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba unisomee chap chap.
Neno la Bwana linasema.
Nishafanya huduma moja ya ukombozi, nadhani nitakuwa na huduma nyingine ya kukufundisha na ushuhuda. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Simama usome.
na yule malaika aliyesema nami
Na yule malaika aliyesema nami
akanijia mara
akanijia mara ya pili,
ya pili, akaniamsha
akaniamsha
kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake.
kama mtu aamshwavyo kwenye usingizi wake,
Akaniuliza, unaona nini?
akaniuliza, unaona nini? Hebu ngoja kitu, mwangalie jirani yako, mwambie leo unaona nini? Mwambie jirani yako, ongera kwa huo ukombozi wa leo.
Hongera.
Mwambie jamani, mwangalie, usiniangalie mimi. Yaani muangalie alafu muulize. Unajua Mungu anapenda sana vitendo. Ndio maana Yesu alikuwa anatoa sana mifano. Mwambie hivi, ongera kwa ukombozi wa leo. Mwambie tena. Halafu muulize swali lingine, unaona nini? Amekwambiaje? Mwambie kitu kingine, mwambie hivi, andaa mrija wako. Mwambie jambo lingine, andaa mafuta yako. Unaona nini? Huyo ni malaika anamuuliza mtumishi wa Mungu, unaona nini?
Nikasema, nimeona
Nikasema nimeona, nafanya nini?
natazama kinara cha taa cha dhahabu, kinara cha taa cha dhahabu, kinara cha taa.
Ameona nini? Ameona nini? Kinara. Mwambie jirani yako, unaona nini? Mwambie, je, kinara unakiona?
Je, kinara unakiona?
Je, cha dhahabu unakiona?
Je, cha dhahabu unakiona?
Huyu anaona kinara, lakini sio kinara cha kawaida, ni kinara cha dhahabu.
Nacho kina bakuli juu yake
Nacho kina bakuli juu yake
na taa zake saba juu yake.
na taa zake saba juu yake.
Tena iko mirija saba.
Tena iko mirija, sema mrija.
Mirija.
Naomba unisikilize vizuri. Naweza nikabadilika nikakuita njoo uhubiri leo.
Amen.
Leo nina mafuta sio ya kawaida. Kwa hiyo ukikaa vibaya vibaya, nakuita njoo nihubiria.
Amina.
Amina.
Amen.
Anasema nayo, sema mirija.
Mirija.
Mwambie jirani yako mrija.
Mirija.
Hivi nani anajua mirija? Mrija tu wa kawaida, nani anajua?
Amen.
Jamani, tununue soda tulete mirija ni? Watu hawajui mirija. Oh, msiniaibishe. Watu hawajui. Wangapi wanajua mirija? Hey, nataka kushangaa basi. Kama mrija unaufahamu, sasa kuna mrija wa mwilini, kuna mrija wa roho.
Amen.
Anaona nini?
Mirija.
Akaona mrija. Na huo mrija kazi yake ni nini?
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta.
Tena upo mrija saba. Ya nitolee mfano. Hapa kuna vinara vingapi?
Saba.
Saba. Hiki ni kinara cha kwanza. Ndani yake kuna nini? Kuna mrija. Na huo mrija unakuja kwa mtu. Hapa kuna kinara cha pili. Ndani yake kuna mrija unaenda kwa mtu. Hapa kuna kinara cha tatu. Ndani yake kuna mrija unaenda kwa mtu. Hapa kuna kinara cha nne. Ndani yake kuna mrija unaenda kwa mtu. Hapa kuna kinara cha ngapi? Ndani yake kuna nini? Mrija. Hapa kuna kinara cha ngapi? Ndani yake kuna nini? Unaenda kwa nani? Hapa kuna kinara cha ngapi? Ndani yake kuna nini? Kuna mrija. Hii ni kinara saba. Kazi ya kinara Ili uweze kupokea. Ehe.
Kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake.
Ndio. Ndani ya hiyo. Hebu rudi hapo kwenye kinara, kwenye kinara, kwenye kinara. Kuna kapointi umekaruka. Ehe.
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta, kuleta
Sema kuleta mafuta. Kumbe kazi ya hii mirija inaleta nini? Na mafuta yanatoka wapi?
mafuta.
Somo limeharibika. Mafuta yanatoka wapi? Kwenye vinara. Pale kwenye vinara kuna mrija. Na katika huo mrija ukija unakuja na nini? Na mafuta. Weka point hapo. Naomba tu. Mafuta. Leo nitaongelea vitu vitatu. Lakini vitatu, kuna mrija, kuna kinara, kuna mrija, kuna mafuta. Kuna mtu ananielewa? Kuna nini? Kinara, mrija. Mwambie jirani yako, tindikiwa vitu vyote, lakini usitindikiwe mafuta. Uishiwe vitu vyote, lakini usiishiwe mafuta kama upako. Allah, hawa watu wanaelewa. Mwanamke aliulizwa una nini nyumbani? Alisema nani? Na kichupa kidogo cha mafuta. Kupitia kile kichupa kidogo cha mafuta, kile kichupa kikawa kimebeba maisha yake yote. Ni bora uishiwe vitu vyote, lakini usiishiwe mafuta. Mafuta ndiyo maisha yako. Leo nitazungumza mafuta kama nini? Imani. Nitazungumza mrija mmoja unaomfanya mtu atembee na Mungu, unaomfanya mtu apone. Kwa nini hatupone? Hatuna mrija. Nimesema kwa nini hatupokee uponyaji? Inawezekana mrija wetu umeziba, yale mafuta yapite. Unapokuwa mchungaji anafundisha, hapa kuna mrija unaotoka kwenye madhabahu unaenda kwa watu, na kazi ya huo mrija umebeba mafuta kama mkono wa Mungu. Sema mkono wa Mungu. Kwa maana unaweza ukaona huo mkono unatoka hapo unaenda unamshika mtu, pa, anapokea, pa, anainuka, pa, anashuhudia, pa, anavuka. Kwa sababu gani? Mrija una mafuta. Muulize jirani yako, mrija wako umeconnect vizuri? Muulize, umeconnect vizuri mrija wako? Kwa hiyo uponyaji ni kitu tunakipokea, sio tunakitafuta. Nimesemaje?
Uponyaji ni kitu tunakipokea, sio tunakitafuta.
Sio tunakitafuta, tunakipokea. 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 Shida sio kinara, shida ni mrija unaopitisha mafuta. Mwambie jirani yako hivyo. Shida ni mrija unaopitisha mafuta. Uponyaji upo, na Mungu amesema tuponywe. Tutaangalia walioponya kwenye Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliconnect mrija.
Amina.
Usipounganisha mrija, hata uponyaji kama huo hapa haukusaidii. Hello. Na mtu ananielewa? Kumbuka kichwa cha somo kinasemaje? Kiunganishi kinachotoka kwa Mungu na kuja kwa mwanadamu. Uponyaji unaotoka kwa Mungu kuja kwako. Inawezekana wewe sio mgonjwa wa mwili, lakini ni mgonjwa kimaisha. Inawezekana wewe ni mgonjwa kiroho, kiimani, umekufa. Anasema wana jina la kuitwa hai, lakini wamekufa nafsini mwao.
Unasema mimi uhitaji wangu ni mtoto, connect mtoto, mrija wa mtoto. Haleluya. Inawezekana uhitaji wako wewe ni uhitaji wa kumjua Mungu zaidi. Connect ule mrija uliobeba mafuta. Naongea na mtu mmoja. Mungu akupe leo jinsi ya kutambua kila uhitaji wako unahitaji mrija, mafuta yako, lakini je, mrija unao? Hapa ni pointi. Mafuta yako, je, mrija unao? Ungemuuliza rafiki yako angekwambia, hebu muulize kidogo. Mwambie mafuta yako, je, mrija unao? Kwa kuchukua mafuta pale kwenye kinara yakaja kwako kukuhudumia. Kuna watu wanalalamika sana, oh, Mungu mimi hajaniona, oh, tangu nimeokoka sijamuona Mungu, Mungu hajawahi kuongea. No, una mrija? Hello. Sitaangalia mrija wa mtu mmoja. Nimekwambia kila uhitaji wako unahitaji mrija. Kinachotuponya ni mrija unaoleta mafuta. Rudia hiyo point wote. Rudia tena. Kwa sauti tena. Upande wa huku, upande wa hapa. Mrija unaoleta mafuta ndio unaweza ukakuponya kwenye engo yoyote. Nguvu za Mungu zimetajwa kama mkono wa Bwana. Sema mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana haukupungua. Mkono wa Bwana haukupungua. Mkono wa Bwana ni nguvu za Bwana. Kuna mtu ananielewa? Kuna wakati unahitaji mkono wa Bwana uwe kwenye familia yako, uwe kwenye huduma ulionayo, uwe kwenye imani ulionayo. Unahitaji mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni nguvu za Mungu. Andika hiyo pointi, usije ukajichanganya. Kuna watu wakishikwa mkono wanafikiri ni mkono wa adui, ni mkono wa Mungu. Mungu akikushika mkono, mwenzangu, kaa vizuri, kwa sababu kuna wakati ataondoa mkono wake. Kuna wakati Mungu anaondoa mkono, na kinachofanya Mungu aondoe mkono ni nini? Ni ile tu kutomaanisha kile alichokipokea kwa Mungu. Hiyo ni point, eh? Hiyo si ni point, eh? Tuangalie kitabu kingine leo na dini na huo mrija, na dini na huo mrija. Mungu ameniambia ukombozi na uponyaji, ili hao watu wapate kiunganishi kutoka kwa Mungu, ili tupate uponyaji kutoka kwa Mungu. Je, wana mrija? Na huo mrija je, umebeba mafuta? Na hayo mafuta wametambua kwamba ni Mungu amewapa. Na saa nyingine tunapona au tunafikiri ni nguvu zetu, tunapona tunafikiri kawaida, tunapona tunafikiri ni akili zetu. Mkono wa Bwana. Kuna mtu ananielewa? Tuangalie mtu mmoja alikuwa kiwete hapa, ameparalyze. Mkono wa Bwana ukawa juu yake, akaunganisha mrija. Tunatafuta watu waliounganisha mrija kwenye Biblia. Inawezekana hapo unasema mimi kwani mrija wa nini? Kila mmoja anahitaji mrija. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ongea na mtu mmoja. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Huyu alikuwa ameparalyze. Huyu alikuwa ni kiwete. Huyu ni mtu ambaye alikuwa hawezi kabisa. Lakini angalia alipoweka mrija. Naomba ufungue Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 14, ambayo nisomea hapo mtoto wangu. 14. 14 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10.
Neno la Bwana linasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu.
Ndiyo. Sema na huko Mrombo.
Na huko Morombo,
Sema na huko Morombo.
na huko Morombo, na huko Karatu, na huko
Sema na huko Ngaramtoni. Sema na huko Usa. Sema huko majani ya chai.
majani ya chai.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu, sio mnyama. Kulikuwa na nani?
Wa miguu.
Mdhaifu. Sema udhaifu.
Dhaifu.
Sema mdhaifu.
Mdhaifu.
Hapa ningekuwa natumia mifano. Juzi hapa kulikuwa kuna kale kijana kalikombolewa. Kalikuwa kanatembea na nini? Na baiskeli. Kale kalikoponywa uwete wake, si kako wapi? Kalikuwa kameenda kwenye huduma. Kale ka kijana kanaitwa nani? Edward. Kalikuwa ni kadhaifu ka miguu. Maana yake alikuwa hawezi kutembea. Maana yake alikuwa ni kiwete. Alikuwa ni mdhaifu. Watu wote walimjua. Watu wote walimfahamu. Kama wengine wanavyowafahamu. Hivi sijui ni wakina nani. Lakini nakwambia mwezi huu wa 6 na mwezi wa 7 ukawalete wewe unawajua ili wakaondolewe udhaifu wao. Halo? Alikuwa dhaifu. Hawezi kutembea, hawezi kusimama. Mgonjwa, amelala, amekata tamaa. Ikawaje?
Kiwete tangu tumboni mwa mamaye.
Kiwete tangu akiwa tumboni. Haya. Hivi kuna mtu ananielewa? Hivi nani alishaona kiwete? Kiwete kabisa alishaona. Unasikiaje tumboni mwako? Ukimwona yule kiwete unajisikiaje wewe kama wewe? Hivi unasikia hata kumpa chochote? Hebu niwaambie wana wa Mungu, kuna saa nyingine tunakosea. Unamkuta huyo mtu anakukingia mkono na unamwangalia. Unakutana na mwingine alafu unataka upako, alafu unamtaka Mungu. Huyu sio mwigizaji. Tangu akiwa tumboni mwa mama yake alikuwa ni kiwete. Ala? Mwambie jirani yako, ulishamsaidia mtu wewe? Amekwambia mkazie macho. Makazi na ulishamsaidia mtu wewe? Kweli kabisa. Najua saa nyingine tunampiga shetani. Shetani naye anasema huyu hata mimi simsikii. Angalia yule anapita. Ana njaa, ana shida. Siku tatu hajala. Amekuona mwenyewe, lakini uko unaenda kanisani. Alafu unategemea kuokoka. Umesaidia? Lazima tubadilike. Hawa watu wapo. Biblia inasema tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Tangu akiwa tumboni mwa acha hii ya kurogwa rogwa. Ulikuwa unatembea ghafla miguu haiendi. Hello. Ghafla kush. Acha hiyo. Huyu akiwa tumboni, kama Yeremia anaambiwa ukiwa tumboni nilikutakasa na nilikujua ya kwamba wewe ni mtumishi wangu. Maana amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua nini? Sasa na huyu akiwa tumboni alishakuwa kiwete, mlemavu, sio msanii. Mungu atusaidie. Akiwa tumboni anazaliwa, mama anashangaa, ni mtoto gani nimemleta jamani wa hivi? Ndio hivyo. Halo, Mungu atusaidie. Tunapojikonekti na huu mrija wa mafuta wa uponyaji, lazima tuangalie ni mambo gani tunapasa tuyashughulikie kwa kina, ni mambo gani tunapasa tuyabebe kwa mzigo. Unajua kuna matatizo yanapishana. Nimesema matatizo yanapishana, matatizo hayalingani. Na tumheshimu Mungu kufuatana na ukombozi anaotupa. Imagine huyu amezaliwa ni kiwete, leo hii anataka atembee. Nishakuwa kiwete, nishakaa chini miaka miwili sitembei, naumwa, najua adhabu ya kukaa chini. Yaani huwezi kutambaa, uko hapo hapo. Kwa hiyo umekaa mpaka waje wakubebe, mpaka waje wakugeuze, mpaka waje wakusaidie, mpaka waje wakuongoze. Ni gharama na watu wanakuchoka. Uongo kweli? Mko hapa tukaziane macho, uongo ni kweli?
Choka. Sembuse miaka mingi. Sembuse umezaliwa na uwete. Sasa huyu anazaliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena.
Alimsikia Paulo, sema alimsikia Paulo.
Alimsikia Paulo.
Paulo alikuwa ni nani? Paulo alikuwa ni nani? Tusinyamaze. Paulo alikuwa ni nani? Alimsikia. Alisikia habari za Paulo. Alisikia habari za Aneti. Kwa Mrombo kuna kanisa liko pale, kuna bango pale, kuna kanisa la maua pale. Nimesikia habari. Nimesikia nini? Kuna habari gani pale? Kumbuka huwa kuna habari mbaya na kuna habari nzuri.
Amen.
Ndio maana inabidi tujifunze kutenda mema. Sababu ukitenda mabaya, habari mbaya itakufuata. Ukitenda mema, mema itafanya nini? Muulize Dorcas. Matendo ya Mitume 9:36. Mema ikamfuata yule mama akiwa yuko kwenye mauti, mema yakamfuata, akatoka kwenye mauti akawa mzima.
Ambaye akamkazia macho na
Akamkazia macho. Ambie jirani yako, akamkazia macho.
akamkazia macho.
Ishara ya kumkazia macho ni nini? Juzi nilikuwa nafundisha nikamwambia zamani wazazi wetu wakati wanatulea, akiingia wageni alafu ukafanya kitu ambacho si, mzazi anakukazia jicho, anakukata jicho. Akishakukata jicho unaelewa kwamba nimekosea. Sasa hivi ipo kweli. Asante watoto wangu waliojibu huko wako vizuri. Anajaribu, anafanyia hivi, anakukazia, anakuonyesha na mfano ili hao wageni wasijue, lakini wewe ndo kabisa unaendelea kufanya matokeo.
Amen.
Sasa Paulo akamkazia macho, akamwangalia, huyu ni kiwete, lakini sio kiwete wa kawaida. Ikawa
Na kuona ya kuwa ana imani ya kuponya.
sema imani.
Imani.
Paulo alichokuwa anatafuta kwa huyu mtu ni nini?
Imani.
Leo nimekwambia natafuta mrija kama imani.
Amen.
Leo utaongelea imani, mrija uliobeba nini? Angalia mtumishi wa Mungu anamwangalia ndani yake, anaona Bwana huyu sio wa kawaida, ndani yake kuna imani. Nakwambia huko mahali hapa iconnect na mrija uliobeba imani.
Amen.
Ni jambo gani unalitaka kwenye hii madhabahu ya uponyaji? Ni jambo gani? Inawezekana wewe ni mgeni, inawezekana wewe ni mwenyeji, inawezekana wewe ni mtendakazi, inawezekana sijui ni yatima, inawezekana sijui ni nani, sielewi. Vyovyote vile ulipo, mrija wako una imani. Sasa tumeona kinachokufanya wewe upone ni ule mrija uliobeba mafuta. Mafuta ni nini? Nguvu za Mungu ni mafuta. Wengine ukisema mafuta elewa, maana yake ni nguvu za Mungu. Umenielewa? Mafuta ni nguvu za nini? Za Mungu. Je, nini aliona Paulo huyo mtu?
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
simama kwa miguu yako
simama kwa miguu yako
sawa sawa.
sawa sawa.
Akasimama upesi akaenda.
Hivi bado umekaa? Hivi bado umekaa? Hivi bado umekaa? Hivi bado umekaa? Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu, simama sawa sawa kwa lile jambo, simama sawa sawa. Kiwete anapataje miguu? Halo? Hebu mwangalie jirani yako. Hii ndoa iliyokufa leo inapataje miguu? Hii kazi iliyokufa leo inapataje miguu? Akamwambia simama bila mashaka. Imani ikiwa na mashaka, imani haifanyi kazi.
Amen.
Naomba unajua mimi nikishasikia neno la unabii ninaenda kudondokea pale.
Angalia mimi. Kuna mtu ananielewa? Ndio ujifunze unabii unapokuwa. Yule alikuwa ni kiwete kwa upande wa miguu. Unapiga picha, wewe ni kiwete kwa upande wa wapi? Mtumishi wa Mungu akamwangalia. Kuna wakati hatupasa hata kukemea. Sasa shida sio mapepo, shida ni imani. Mrija wako uko wapi? Hapa tunamuona Paulo hakupata shida jinsi ya kumkomboa huyu kijana. Hakupata shida. Ndani yake alikagua mrija wake umeconnect na nini? Na imani. Akamwambia simama sawa sawa. Akasimama sawa sawa. Alipomaliza kusimama sawa sawa, ghafla akatembea. Imani yako umeweka wapi? Umefika hatua hauna imani tena, hauamini watumishi tena, hauamini manabii tena, hauamini wachungaji tena, hauamini wainjilisti tena. Imani yako iko wapi? Mwambie jirani yako, imani yako iko wapi? Huyu tunamuona alikuwa ni mtu ameparalyze. Ni mtu kiwete, ni mtu hawezi kwenda, ni mtu hawezi kusogea. Lakini ndani yake, katikati ya ule uwete wake, ndani yake ana imani ya kwamba ipo siku nitatembea. Ana imani. Mwambie jirani yako, Mungu anahangaika na imani. Mwambie jirani yako, Mungu anahangaika na imani. Na ili mchungaji akuombee, sikia, mwambie ili mchungaji akuombee na upokee, kinachofanyika ni imani. Kuna mtu hapa ameshaanza kupokea. Kuna mtu ameshaanza kupokea. Kuna mtu ameshaanza kupokea. Kuna mtu ameshaanza kupokea. Nitaongelea mrija kama imani. Nitaongelea mrija kama imani. Ukiondoa imani, maisha ya mtu hayapo. Nimekwambia, ukiondoa imani, maisha ya mtu hayapo. Ukitaka uchukue vya Mungu kwa wepesi, uwezo wa kuamini. Kuwa na uwezo wa nini? Wa kuamini. Mwambie jirani yako, unaamini nini kwenye maisha yako? Najua hapa watu wameshaunganisha waya, wameshaunganisha mrija na mafuta yanaanza kufanya kazi. Hivi kuna mtu hajawahi? Namuomba mtu mmoja ambaye hajawahi kuombea mtu kabisa. Alafu namuomba mtu ambaye anaumwa. Namuomba kwanza mtu anayeumwa. Wewe kama unaumwa njoo. Unajisikia kuumwa sehemu yoyote. Ndio shida ya watakatifu. Unajua ni watakatifu kuliko mimi. Mtu mwingine anaumwa kabisa kwenye kiuno, nasikia mimi anaumwa kabisa. Lakini anasema nitaanza. Watakatifu jamani, Mungu awabariki. Si kuna mgonjwa unapoumwa popote, yani unapojisikia unaumwa njoo. Safi kabisa, wapigie makofi. Bado mwingine nataka kama watatu, kama watatu. Njoo. Sawa kabisa. Na mwingine aje. Wanne, watano. Sababu mpo, usisubiri nikunyanyue. Basi unajijua Bwana. Sawa kabisa. Sasa na mwingine anakuja. Wewe ujikague, unasikia ni wapi unaumwa. Si unajijua, umeshajua unapoumwa eh? Unajua unapoumwa. Ninaomba mtu mmoja ambaye hujawahi kuombea mtu. Yaani hujawahi kukemea mtu, hujawahi kukemea pepo. Halo? Naomba mtu ambaye hajawahi kukemea mtu, hajawahi kumtoa mtu mapepo. Naomba aje hapa. Nasema nyinyi ni watakatifu sana eh? Si ndio eh? Basi chukueni kitendo cha imani, njoo. Hujawahi kuombea mtu, labda kama ulishaombea. Na kama ulishaombea atakwambia wewe ulimuombea nani? Hebu njoo. Njoo. Uone kwamba tayari imani yako ukishaiconnect kwenye mrija wa uponyaji. Kwenye mrija wa nini? Wa uponyaji. Mtu yeyote anaweza akakuombea na unapona. Kimbia.
Jamani, unajua kanisa linalochangamka ukishaitwa unanyanyuka. Haitwi Mungu. Wote mlishaombea watu. Sasa si uje. Mna shida gani? Mimi sitaki watendakazi watasema hawa ni watendakazi. Njooni nyinyi. Njooni nyinyi washirika, njooni. Hawa achana na watendakazi, hawa watoto wangu. Wananisaidiaga sana. Hey, jamani, mnaniaibisha. Nianze kunyanyua mtu. Hebu njooni. Hey. Hey. Mama yangu wewe. Aibu wewe. Kijana wangu njoo. Njoo kamanda jeshi. Hey. Na askari hapa. Leta shika tunaukamata ya mwilini. Sijawahi toa pepo. Leo unaombea mtu leo. Leo unaombea nini? Na wewe hujawahi? Mimi sitaki ambaye ameombea, ambaye hajaombea. Unajua saa nyingine wanasema ni wale wale tu ndio wanatoa mapepo ndio nini? Hajijui kwamba hapa kuna mtumishi. Njoo. Njoo. Hata wewe ulioombewa juzi njoo basi na wewe uombee mwingine. Basi umeombewa wewe. Njoo wewe mbele, njoo. Haya, njoo na wewe Grace. Leo hawa ni watumishi wako. Njoo Arnold. Arnold, kimbia huko. Njoo. Kila mmoja na wangapi? Si mnajua mnapoumwa? Si mnajua? Mmesha connect imani. Mrija wenu tayari. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Naomba mniangalie vizuri. Mimi hawa sio watendakazi wangu. Hawa ni washirika kama wewe. Sasa wamesema wewe ulishamwombea mtu? Ulishamwombea mtu akapona? Hujawahi. Sema hapana au ndio? Akapona. Wewe ushamwombea? Wewe ushamwombea mtu? Wewe ushamwombea mtu? Leo nyie ni watumishi. Amen. Leo hawa ni wagonjwa. Sasa cha kweli unamwekea mkono na huyu mtu anatoka akiwa mzima, na ushuhuda ni hapa hapa.
Amen.
Jamani, kanisa mmepoa sana. Bwana. Sasa wewe kamanda, mtumishi wa Mungu, utamwombea huyu na wewe kamanda utamwombea huyu, na leo binti yangu utamwombea huyu dada.
Amen. Amen.
Alafu wewe, mbona hao wamekuwa wengi? Aongezeke mtumishi mmoja huko. Haya, leo sasa utaombea hapa, utaombea huyu na huyu na huyu. Na wewe unaumwa? Kuna mahali unaumwa? Wewe unaumwa eh? Unaumwa nini? Unaumwa mguu, uso mguu ni bega, mkono.
Amen.
Na unaumwa nini? Eh? Mwili. Na unaumwa nini? Tumbo. Huyu anaumwa tumbo. Na unaumwa nini? Eh? Eh? Ajui. Wewe unaumwa nini? Kiuno. Unaona nilivyokuwa naambia kuna mwingine anaumwa kiuno anajikaza. Kumbe ulikuwa hapo. Na unaumwa nini? Mguu. Na unaumwa nini? Kiuno. Kumbe kiuno mlikuwepo. Sasa hawa ni wagonjwa. Wana viuno, wana vichwa, wana mikono inaumwa. Sasa nataka hawa watu mkawaombee. Amen. Nimesha connect mafuta.
Amen.
Si mlija mmejua unatoka wapi? Kwenye kinara.
Amen.
Huo mlija umebeba nini?
Amina.
Mafuta. Na yale mafuta ndio yanafanya nini? Sasa naongelea imani, mafuta yaliyobeba imani. Mafuta yako pale, lakini na yale mafuta.
Amina.
Karibu. Hayaanza kuombea. Weka mkono.
Hapa mwekee mikono.
Wamekwenda kuombea. Hautamshika kiuno, wewe utaomba hivyo na uponyaji utaenda hapo hapo.
Angalia maelekezo.
Huyu anaumwa mguu, kama utaomba kwa mguu. Na nyie endeleeni kuomba, acheni kuangalia hivi. Usitoke rohoni. Omba. Kwa damu ya Yesu. Baba, tunaachilia ule mlija.
Tusimame kidogo, tumalize maombi yetu kwa pamoja.
Ndio. Ndio uponyaji. Ndio mlija huo. Ndio mlija wa uponyaji. Ndio.
Baba, achilie neema ya nguvu za uponyaji kwa ajili ya watoto wako. Nenda ukafungue kila roho, kila roho iliyosimama kila roho za kuharibiwa, Hazina nafasi juu ya mtoto wako. Achilia moto wako ukateketeze, achilia nguvu yako Baba, nenda kusimama, achilia ushindi, achilia ushindi wako Baba, nenda ukadhihirisha katika siku ya leo. Nasema asante kwa rehema na neema Baba, nenda ukajiachilie, nenda kaonekane, nenda ukajidhihirishe juu ya mtoto wako Baba, nenda kaonekane katika siku ya leo.
Yesu.
Achilia moto wako, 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 akafunguliwa mtoto wako, akasimame katika madhabahu yako Baba, nenda ukafungue mtoto wako, achilia moto zao, nakataa kila vifungo, nenda kateketeze, nenda kateketeze kila roho, kila roho.
Katika jina la Yesu. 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 Amen. Pigia Yesu makofi. Sasa nyinyi mnasimama pale tunasikiliza ushuhuda. Simama pale watumishi wangu. Kuanzia leo hawa ni watumishi wangu. Simameni hapo watumishi wangu. Wanatupa ushuhuda. Wanatupa nini? Sioni maiki. Mtumishi mbona unashika mwenyewe maiki? Haleluya! Piga makofi, sema amen. Karibu, utatupa ushuhuda. Utatupa nini? Ushuhuda. Ulikuwa unaumwa wapi na Mungu amefanya nini mpaka sasa hivi? Karibu. Simama hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi tangu nimeingia hapa kanisani nilikuwa nasikia maumivu makali sana tumbo.
Sasa ukifanya hivi kama mimi itakuwa vizuri, wewe si mtumishi wangu. Ukitoa sauti
Nilikuwa nasikia maumivu makali sana tumbo na mgongo ukawa unanisumbua mara kwa mara. Lakini nilisikia kama shoti zinaendelea kupiga kwenye mwili wangu na kuhisi kama baridi mwili mzima, lakini sasa hivi namshukuru Mungu niko sawa.
Ongeza tena makofi. Wengine hawaamini, wewe ni Tomaso, hao wakosaji. Yeye si umepona au bado uko salama? Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Tayari amepokea nini? Uponyaji. Mungu akubariki. Sifa na utukufu tunamrudishia nani? Amen. Nenda ukae mwanangu. Mungu akubariki kwa uponyaji. Karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa goti linaniuma sana, tofauti na huu mguu, lakini goti hili lilikuwa linauma sana mpaka nasikia kama usaa hapo unavuta, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nasikia nimeachia.
Mwambie jirani yako, Tomaso bado upo? Pigie Yesu makofi. Jamani, ni mtumishi yule kamwombea, wala sio Yusufu, wala sio Agnesi. Amen. Haya, karibu na wewe tupe ushuhuda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Osiana, nimetokea Simanjiro. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kiuno, yaani nilikuwa siwezi kabisa kuinama,
Hebu inama sasa hivi tuone. Inama tena, inuka tena, inama tena. Alikuwa hawezi kufanya nini? Ehe.
lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri na nikapona zaidi.
Ongeza makofi tena. Amen. Ehe, na nyie mnashuhudia? Mnasemaje? Haya, tushuhudie na nyie. Mlikuwa mnaumwa nini? Hawa nani amekuja nao? Unaumwa nini? Ulikuwa unasikia baridi. Sasa hivi bado unatetemeka au umepona? Unasikia baridi. Yeye alikuwa anasikia baridi na sasa hivi ana baridi. Na wewe umepona. Na wewe alikuwa anaumwa kifua lakini sasa hivi amepona. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako connect mrija. Mwambie jirani yako connect mrija. Mafuta yako hapa, mafuta yako kwa huyu. Mafuta yako kwenye nini? Mafuta yako kwenye nini? Mafuta yako kwenye nini? Mafuta yako kwenye nini? Haleluya! Ongeza kiwango chako cha kuamini. Kuanzia Yesu akamwambia mwite. Walipomuita akamkazia macho. Sema akamkazia macho. Katikati ya kumkazia macho akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kufanya nini? Nataka kuona. Akamwambia unayo imani? Akasema ndio. Akamwambia ona. Yesu alichokuwa anakitafuta kwa Bartimayo ni nini? Iliyobeba nini? Aliona ya kwamba mrija wa Bartimayo tayari umejikonekti na imani. Usipokuwa na imani, hata kama mafuta yako hapa hayatakusaidia. Yatakuja yatasaidia watu wengine, lakini wewe hayatakusaidia. Kwa sababu gani? Hauna imani. Mwambie jirani yako, ongeza kiwango cha imani. Mwambie tena. Mwambie tena. Cha imani. Andika hii point. Chochote utakachotaka kuchukua kwa Mungu, imani ni kibebeo. Imani ni nini? Ni kibebeo. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anachoangalia ni imani kama kibebeo ulionayo. Huu mrija ili upitishe mafuta, unaangalia imani kama kibebeo. Pointi nyingine, uponyaji kwa mtu wa imani ni dakika. Nimesema uponyaji kwa mtu mwenye imani ni dakika. Huyu dada aliyesema kiuno na yule akasema kiuno ni dakika. Kwa sababu gani? Ameikonekti mrija wa uponyaji. Na ngoja niwaambie, mnaoumwa viuno na nini, shetani huwa anatafuta kupiga zile pingili. Pingili ziko hapo. Na akipiga pingili anaenda kupiga kwenye uzao, kizazi. Baada ya muda ukienda hospitali ukiangalia hivi, watakwambia kizazi chako kina shida. Wengine anaambiwa kizazi chake, mwingine anaambiwa ana uvimbe, mwingine anaambiwa ana nini? Ana uvimbe. Mwingine anaambiwa kizazi chake kimeoza. Usiposhughulikia hiyo vita katika ulimwengu wa roho, wanaandaa magonjwa ya namna hii. Kwa hiyo uponyaji kwa mtu wa imani ni dakika, wala uchelewi. Uponyaji kwa mtu mwenye imani ni sekunde, wala uhangaiki sana, shindwa shetani, toka na kupiga na mateke na marungu, hakuna, mikono tu. Hata hapo kuna mtu ameshapokea. Ni kiwango chako cha nini? Cha imani. Siku moja kuna mtoto sitamsema, tukatoka makao makuu, wakati tunakuja, imani yake mimi nilishangaa. Akaanza, tuko kwenye gari, yaani alishika tu nguo yangu, kitambaa, aliposhika kile kitambaa, anga limekamata, anaanza kububujika, anaanza kuomba. Roho Mtakatifu alishuka, yaani tunatoka kambi ya chupa mpaka kwa Mrombo, bado yuko roho. Wewe ni mtu wa kawaida. Mwambie jirani yako, imani yako iko wapi? Leso inamponya mtu. Sema leso. Leo nikikupa leso yangu hapa, nikakupa hii, unapona. Kuna mtu ana nini? Imani. Kwa hiyo uponyaji kwa mtu wa imani ni dakika. Leo hii nikikupa hii maiki, nakwambia kamata hii maiki, anza kuombea mtu. Ghafla na maiki inaponya, na kileso inaponya, na kiatu kikivaa kinaponya, na nguo ukigusa inaponya. Imani. Mwambie jirani yako, ongeza imani. Lazima mrija wako kupitisha mafuta, lazima uwe na imani. Ukipotelewa na imani, umepotelewa na uponyaji. Leo tunapata shida kuhudumia watu.
Imani zao zimeshaharibika. Mwingine anasema mpaka mchungaji aniguse hivi. Hapo hapo tayari imani yako imeshakupeleka kwenye hatima yako.
Amina. Amina.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Uponyaji unahitaji connection. Uponyaji unahitaji connection ya hali ya juu sana. Ndio maana wakati wa uponyaji, ukombozi na uponyaji, niangalie ni kitu gani unataka Mungu akifanye. Juzi wakati tuko kwenye lango la Mungu, ghafla nikasikia kuna mtu ametoa ushuhuda, lakini ana ushuhuda wa pili. Karibu mwanangu, utoe ushuhuda. Paulo, karibu tupe ushuhuda. Yaani alitoa hapa ushuhuda, lakini nikasikia huku rohoni ana ushuhuda baada ya Jumapili, ana ushuhuda. Mpigie Yesu makofi wakati anakuja. Na kuna mwingine ana ushuhuda. Kama una ushuhuda sogea hapa mwingine. Kuna mwingine nilimwambia hapa nikaona kitu cha ajabu. Alikuja hapa, nilipomwambia niliona mdudu wa ajabu umetoka kichwani mwake. Nikasema huyu mdudu umetoka. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tumeona huyu kijana anapokea nini? Uponyaji. Lakini tuangalie Mathayo 9 mstari wa 20. Ninasikia kuna unabii wa mtu hapo. Kaa vizuri, kuna unabii wa mtu hapo. Kuna ukombozi wa mtu hapo. Mathayo 9 mstari wa 20 mpaka 22. Naomba usome.
Neno la Bwana linasema, na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa
Neno la Bwana linasema, na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa
wa kutoka damu muda wa miaka 12
wa kutokwa na damu miaka 12
alikuja kwa nyuma, akagusa upindo wa vazi lake.
alikuja kwa nyuma, akagusa vazi, pindo, kauzi, akagusa, sema akagusa.
Akagusa, kwa maana alisema moyoni mwake,
Kwa maana alisema moyoni mwake,
nikigusa tu upindo wa vazi lake
nikigusa upindo wa vazi tu
nitapona.
nitapona. Hiyo ni imani ya mtu ambaye amepita miaka 12 kwenye mateso. Hii ni mtu amepita kwenye mapito. Kuna mwingine anasikia watu wanashuhudia hapa, anasema hivi, ipo siku moja nitashuhudia. Nakwambia hivi, haitachelewa, haitachelewa, haitachelewa. Mungu wangu aliyenituma amesema haitachelewa. Endelea kusoma.
Yesu akageuka akamuona.
Nani?
Yesu akageuka
Yesu akageuka akamwona,
akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako,
Imekuponya.
malizia, imani yako,
Imekuponya.
njoo binti, imani yako.
Imekuponya.
Muulize jirani yako, unataka kupona nini hapa?
Nataka kuponywa nini?
Niangalie. Kuna kitu kimekukatisha tamaa na kuolewa. Sasa badilisha fikra, badilisha mtazamo. Sijawahi kuona wakati niko hapa, ili somo ninasoma, Mungu ananiambia huyu mama ana shida, na shida imeshinda hata watumishi wengine. Umenielewa? Sasa mimi Mungu akaniambia huyu imefika kwenye koma, wewe ni shahidi. Lete maiki au hutaki kuongea? Anataka maiki. Pema, mimi niko hapa, hili neno ni la kwake, anapokea muujiza. Kuna vitu, ni mgeni, umetokea wapi? Unaitwa nani mama? Mimi nimekuona hapa, lakini amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Nilipoingia kwenye ibada nimesikia kuna kitu ambacho kimenigusa. Yaani ninasikia kwamba kuna kitu ambacho nimefunguliwa, yaani nimekuwa sasa mpya, lakini kuna mambo ambayo bado yananisonga, yaani yananiumiza. Mimi ni mjane na watoto watatu, mume wangu alifariki sasa hivi ana mwaka wa 6, lakini nashukuru Mungu naendeleza watoto wangu maisha. Yaani nashukuru Mungu sana, lakini bado familia mume wangu ananipiga vita, lakini nashukuru Mungu mimi ni mzima, wanangu ni mzima, tunaendelea nao vizuri.
Umeona eh? Yuko hapa lakini nasikia moyo wake una shauku. Kuna ni kama anawekewa damu mpya. Wewe umeweka maiki imewashwa hapa, umesikia? Ni kama anawekewa damu mpya. Wakati tunasoma hili neno, nasikia Mungu anamfanyia operation kuanzia kwenye moyo, kuanzia kwenye mawazo, kuanzia kwenye fikra, kuanzia kwenye hatua. Yaani ni kama anaona mwanga mwingine. Kumbuka, ukiwa umefika kwenye koma unahitaji msaada. Nimesema unahitaji msaada, na huo msaada huwa unaanzia kwenye maamuzi. Huyu mama aliamua akasema, nikigusa pindo la Yesu hivi, nikigusa. Mwambie jirani yako, unataka kuamua nini leo? Nikiamua kugusa hivi, akaazimia moyoni mwake ya kwamba nikigusa tu hivi nitapokea uponyaji. Kumbuka yule mama alishateseka, hakuna anayemuelewa, amebaki yeye peke yake, familia yote imemtenga. Lakini angalia moyoni mwake alipogusa Yesu alikuwa na watu wengi wengi sana, lakini alisema nimesikia nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Kama nguvu zinaweza zikamtoka Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe, je, wewe? Kuna matatizo mengine yanapita kwa mtu, sio matatizo ya kawaida. Kuna wakati unamwambia mtu, unajua au nimemaliza kumwambia mtu, lakini baadaye kuna vita itakuja. Ndio maana kuna kitu kinaitwa maombi, kupiga roho ya malipizi. Naomba upige magoti mama. Mungu ameona. Korokosaia, nyanyua mikono yako. Wewe ni mjane lakini sio mjane. Katika ulimwengu wa roho Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anafariji mpya. Mungu anatoa mpya. Watoto unaowalea Mungu atawatunza mwenyewe, lakini kuna haja ya moyo wako unayoisikia. Ninasikia utamke hili neno. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu dhambi zote ninazozijua na nisizozijua. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Sitakuacha siku zote za maisha yangu, Walipookoka mmoja, mbingu iliahirisha kazi ikampokea.
Amen.
Wakati hili neno linahubiriwa, nikasikia huyu mama ana uhitaji, anamhitaji Yesu. Kuna wakati tu unamhisi uwe na Yesu tu, hana faraja, hana mume.
Amen.
Yesu ndio mume wake. Ametoka wapi? Mbali, anatafuta uponyaji.
Amen.
Yesu akamwona yule mama, akamwonea huruma, akasema, inuka binti yangu, umepona msiba. Miaka 12 anaumwa, anatokwa na damu, ametengwa na familia, ametengwa na watu, hakuna anayemuona. Kuna wakati unatengwa, kuna wakati unadharauliwa, wanasema huyu naye ametuchosha. Nimepata sauti sana, inanichosha. Wanasema ametuchosha. Mungu anataka msaada. Angalia uponyaji wa huyu mama haukuchelewa. Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu afanye nini? Mwambie jirani yako, sema uponyaji. Ombea, ombea sana angalau leo hii. Jamani, mkasomee vyombo watoto leo hii wana uponyaji. Kuna wakati Mungu anatuponya, lakini lengo la kutuponya sio tukae tu.
Amen.
Mimi najitoleaga ushuhuda. Mungu aliponiponya, najua nilikuwa mgumu sana. Nilipopona ugonjwa wa kwanza, ukaja wa pili, nikaugua moyo. Nikamwambia Mungu, kwa nini nimeugua tena moyo? Akaniambia, nimekwambia kanitumikie. Binti yangu uliapa pale madhabahuni, ulisema utafanya nini? Hebu simama kanisa likuone. Kwa sababu wanakuta yule binti jamani aliyefunguliwa kwa sana yuko wapi? Nikasema na mimi sina majibu. Leo waambie ulikuwa wapi mama?
Nilikuwa nimesafiri kibiashara.
Hawakusikii. Salimia kanisa, wanakupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanakupenda.
Napenda wote. Nilikuwa nimesafiri kidogo kwa ajili ya biashara.
Haya, ongea na maiki basi wakusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa nimesafiri kibiashara ila namshukuru Mungu nimerudi salama na nitaendelea kumtumikia Mungu.
Amen. Waliniuliza jamani, yule binti alifunguliwa sana, yule binti alifunguliwa sana. Unajua kuna wakati unafunguliwa sana mpaka watu wanalia. Kulia maana yake ni ishara ya huruma. Amina. Yaani watu wanalia.
Amen.
Wanasema jamani, mtu anaweza akateseka hivi, mtu anaweza akaishi na nyoka ndani, mtu anaweza akaishi na mavitu ya ajabu. Halo.
Amen.
Sasa mimi nilipopona nikakaa, nikawa kigumu, sina kitu tu. Nikapigwa tena ugonjwa mwingine. Namuuliza Mungu ni nini? Akaniambia si hutaki kunitumikia. Halo. Kuna wakati Mungu akituponya anataka tufanye. Mwambie jirani yako, kumtumikia Mungu ni kujitoa ndani. Sio mpaka uje uhubiri. Halo. Umesikia wana wa Mungu? Wewe uliyeponywa, Mungu akishakuponya, tafuta nafasi ya kufanya.
Amen.
Tafuta kitu.
Amina.
Unaweza ukaja ukafuta viti, unaweza ukaja ukachota maji, unaweza ukaja ukafanyaje. Kuna kazi nyingi, ukaweka maua sawa sawa kama unavyoona hivi maua. Yote hiyo ni utumishi.
Amina.
Haleluya. Amen. Yesu anasema waliponywa wote 10, lakini akarudi mmoja. Hilo ni neno la ajabu sana. Unajua Yesu anastaajabu, mbona wameponywa 10, wengine wako wapi 9? Akastaajabu.
Amen.
Yaani ukimsoma yule mama unaletewa picha yako mwenyewe, Mungu amekufanyia nini.
Amen. Amina.
Hebu na wewe Stella tuambie. Si umemwona anakimbia na amekuwa na nuru. Wao bibi harusi mtarajiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sogea wakuone Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawapenda. Jamani, ni nani ambaye ananikumbuka wakati nimekuja?
Wengine hawajakuona wakati unakuja.
Jamani, mimi nataka nimshukuru Mungu. Nilikuja hapa nilikuwa sijiwezi kabisa. Hali yangu ilikuwa sio nzuri kabisa, yani natembea nainama hivi, siwezi kusimama hivi kama mnavyoniona.
Amen.
Nilikuwa natembea ninainama.
Amen.
Nilipata uponyaji kwa kupitia mtoto wa mzee hapa Neema. Nani wanafahamu Neema jamani? Neema ni rafiki yangu toka tukiwa tunasoma chuo, hata kipindi anaumwa nilikuwa naenda kumsalimia. Alikuwa anakaa kwenye hii machela ya kusukumwa ili atembee. Kwa hiyo siku ambayo kumsalimia nyumbani, nikamwambia Neema, umepona, hebu nipeleke pale ulipoponywa. Na mimi nataka nipone kama wewe ulipopona.
Amen.
Ndio akaleta hapa.
Amen.
Mpaka leo mnaniona ninatembea, nina nguvu na nimepata kazi.
Amen.
Kazi.
Amepata na kazi. Alikuja hapa, alikuwa hana na kazi, akapata na kazi. Hujapata mchumba?
Na
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapomsoma yule mwanamke aliyetokwa na damu tunaona kama historia. Ni mambo yapo. Mwambie jirani yako, ni magonjwa yapo, ni mateso yapo, na Mungu anafanya. Haleluya. Stella, utafanya nini? Amepata kazi hapa, ametoka Karatu, amekuja kusali hapa. Mwambie jirani yako, wewe uko hapa uji kanisani wewe. Hujarogwa wewe? Muulize, wewe uko jirani na uji kanisani, haujarogwa kweli? Mtu ametoka Karatu au ametoka wapi? Babati.
Baba.
Babati. Amekuja kuabudu hapa. Lakini Stella, Mungu ananiambia uendelee kumtumikia Mungu, usije ukamwacha. Kwa sababu uponyaji aliokupa ni kwa ajili ya watu wengine, utawasaidia, sio kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Amen. Haya. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako Stella. Anaendelea kushuhudia matendo makubwa ulivyomponya miguu. Ninajua kuna wengine wengi ni viwete wamekaa majumbani, hawawezi kusimama, hawawezi kutembea, wamekata tamaa kama huyu mwanamke alivyokuwa amekata tamaa, lakini Bwana ukamtokea. Baba, tazama Stella, na yeye ana ushuhuda, Babati nzima ana ushuhuda, Ngaramtoni nzima ana ushuhuda. Baba, usimuache kwa marafiki zake, ana ushuhuda. Yale uliyomtendea ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu. Amen. Kanisa lote liseme amina. Kupitia ushuhuda ninasikia jambo moja ambalo unapaswa usimame nalo leo. Ongeza mrija wa imani ili Mungu aweze kuachilia mafuta kwenye lile hitaji lako. Ongeza imani, kwa maana huyu mama asingekuwa na imani angerudi na ugonjwa wake. Huyu mama asingekuwa na imani angerudi na mateso yake, na huyu binti angekuwa na imani angerudi na kupooza kwake. Lakini ile imani ilimsimamisha, akainuka, akamwona Mungu. Tusimame. Amen.